Kitu ambacho anakionyesha Marioo kwa sasa ni kitu ambacho kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana ambao tunawajua katika industry ya mziki wa Bongo Flava ama mziki wa Tanzania hawajafanya. Mimi nataka nikusogezee mataifa matano tu ambayo Marioo anasikilizwa zaidi na imeonyesha mapinduzi makubwa sana, imeonyesha maajabu makubwa sana, kwa sababu Marioo ni moja katika wasanii ambao kipindi cha nyuma hawakuwa wakizingatiwa sana kwamba watakuja kufanya maajabu makubwa, watakuja kufanya ngoma ambazo zitatoka nje ya Tanzania na zitafanya vizuri zaidi. Nchi namba 5 ambayo Marioo anasikilizwa zaidi ni nchi ya Uganda katika mji wa Kampala. Hii sehemu bana ni sehemu ambayo Marioo anasikilizwa sana kwa sababu amekuwa na toto jumla ya watu ambao wanamsikiliza 8281. Moja katika namba ambayo ilionekana ni kubwa kwa sababu wasanii wengi sana wa Tanzania ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava hawakuwa wakipenya kipande kile pale. Hakuwa ni msanii ambaye anazingatiwa kiasi cha kwamba kufika katika stage kama hiyo hapo. Lakini pia katika mji wa Abuja nchini Nigeria, msanii Marioo amekuwa ni msanii ambao ni pendwa sana na anasikilizwa sana. Amekuwa na jumla ya watu 10,637 ambao wanafuatilia kazi zake na wanasikiliza ngoma zake. Sasa hauwezi amini ni kwamba mpaka kipande kile pale cha Nigeria ni bado Marioo anasikilizwa na ana wasikilizaji wengi sana kufikia namba ya 10,637. Lakini pia ukiachana na Abuja kuna Lagos, mji mkuu kabisa wa Nigeria. Moja katika sehemu ambazo kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu ni kama tu Dar es Salaam. Sasa kwa upande wa Lagos bana, Marioo anasikilizwa katika upande wa Spotify, ana jumla ya wasikilizaji 17,637. Moja katika namba kubwa sana ambayo hakuna mtu ambaye alitarajia kumuona Marioo anapiga step kubwa kama hii hapa, kwa sababu tumeshazoea ngoma za Marioo zinabaki bongo tu, hazitoki nje ya hapa. Sasa amekuwa na watazamaji wengi zaidi. Lakini pia kwa upande wa Tanzania hapa Dar es Salaam amekuwa na watazamaji wengi zaidi ya 43,048. Moja katika namba kubwa sana. Amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na mapinduzi makubwa sana kwa sababu ngoma zake mpaka sasa hivi zimekuwa na attention kubwa sana. Lakini pia kuna Nairobi pale nchini Kenya, mmoja katika mataifa ambako sasa Marioo amekuwa ni kama vipenzi vya Wakenya, na hii hapa ni baada ya kutoa kazi yake ya Nairobi ambayo alikuja kufanya na mwanamuziki Bien kutoka pale Kenya. Amekuwa na jumla ya wasikilizaji kupitia Spotify, amekuwa na jumla ya wasikilizaji 121,000, moja katika namba kubwa sana. Sasa utakuja kugundua ya kwamba Wakenya wanamsikiliza Marioo kuliko hata wanavyomsikiliza Wabongo, kwa sababu tumekuja kuona Tanzania hapa ana jumla ya wasikilizaji 43,000. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi ni kitu gani ambacho kinambeba sana Marioo kumfanya kusikilizwa sana na mataifa ambayo hatukuwa tukimwangalia nayo tangu mwanzoni? Amekuwa akisikilizwa Nigeria, amekuwa akisikilizwa Uganda, lakini pia tumemwona akiwa anasikilizwa zaidi Kenya kuliko hata Bongo wanavyomsikiliza. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.